Kwa talib ilmu atakikana aanze na misingi ya ilmu, na ilmu huwezi kuiparamia ukaichukua eti kwa pamoja.
Wa an ya'tu buyuta al-ilmi min abwabiha.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalam ala rasulihil amin Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Leo ikiwa ni tarehe 16 mwezi wa Dhulhijja mwaka 1442, katika darsa ya risala al-usul al-thalatha للإمام المجدد محمد بن عبد الوهاب رحمه الله تعالى، بشرح معالي الشيخ صالح الفوزان حفظه الله تعالى. Tumebakia na sehemu ndogo katika risala ambayo biidhnillah taala Allah akituwezesha tamalizia leo pengine na kesho insha Allah taala. Na biidhnillah tukimaliza kusoma usul thalatha tusoma risala kashfu shubuhat للإمام المجدد رحمه الله، ambayo nitawaelezea insha Allah taala. Itakuwa ni sharh ya imma Sheikh Ibn Uthaymeen au Sheikh Al-Fawzan. Katika usul thalatha tulifikia kauli al-musannif rahimahullah, qala wad-dalil qawluhu ta'ala, baada ya kutaja at-taghut na kutaja baadhi ya wale magwiji wakubwa katika tawaghit. Qala wad-dalil qawluhu ta'ala la ikraha fi ad-din, hapana kulazimisha katika dini. Qad tabayyana ar-rushdu min al-ghayy, kwani uongofu umekwisha pambanuka na upotofu. Faman yakfur bit-taghuti wa yu'min billahi faqad istamsaka bil-urwati al-wuthqa la infisama laha wallahu sami'un 'alim. Basi anayemkataa shetani wa taghut na akamwamini Allah subhanahu wa ta'ala, bila shaka amekamata kishikio madhubuti, la infisama laha, kisichovunjika. Wallahu sami'un alim, na Allah ni mwenye kusikia mwenye kujua kila kitu subhanahu wa ta'ala. قال العلامة الفوزان حفظه الله تعالى قال سبحانه وتعالى لا إكراه في الدين، معناه أن أحدا لا يكره على الدخول في الإسلام. هناك hakuna mtu yoyote anayelazimishwa kuingia katika Uislamu. Dini ya Uislamu haituelekezi sisi kumlazimisha mtu yoyote kuingia katika Uislamu. لأن الدخول في الإسلام لا بد أن يكون عن اقتناع واعتقاد بالقلب ولا يكره عليه أحد. Kwa sababu kuingia katika dini ya Uislamu ni lazima mtu mwenyewe awe amekinai, aitakidi ndani ya moyo wake. Hakuna jambo la kulazimishwa mtu kuingia katika Uislamu. Mwanzo la yumkinu hadha, huwezi kumlazimisha mtu kuingia. Hata kikweli ukamwambia mtu kuwa Muislamu akasema ashhadu an la ilaha illallah, ndio Muislamu, na ndani ya moyo wake hautaki Uislamu, atakuwa vipi Muislamu wakati ndani ya moyo si Muislamu? Atamka tu neno la Uislamu. La yumkinu hadha lianna alquluba la yatasarrafu fiha illa Allah subhanahu wa ta'ala, Sababu hizi nyoyo hakuna anayezipeleka isipokuwa nani? Allah jalla fi'ala. La yukrahu ahadun ala alislam liannana la namliku alqulub. Kwa hiyo hatumlazimishi mtu katika Uislamu kuingia kwa sababu sisi hatumiliki nyoyo za watu. Wa innama Allah jalla wa ala huwa alladhi yamlikuha wa yatasarrafu fiha, anayemiliki hizi nyoyo na kuzipeleka nani? Ni Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Walakin nahnu nad'u lilislam wa nuraghibu fihi ونجاهد في سبيل الله من كفر لأجل نشر الإسلام وإتاحة الفرصة لمن يريد أن يسلم. Lakini sisi twalingania watu katika Uislamu na kuwapendezea watu Uislamu, na tuingia katika vita katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa kila aliyekufuru anayezuia Uislamu usienee. Kwa nini? Ili kuueneza Uislamu na kuwapa nafasi wale wanaotaka Uislamu wasilimu. Waliajli qam'i a'da'i Allah, kwa sababu ya kuwakandamiza maadui wa Allah. Amma alhidayatu fahiya biyadi Allah subhanahu wa ta'ala, la ahadun yukrahu ala al-iman wal-islam. Ama hidaya iko katika mikono ya Allah jalla fi'ala, hakuna mtu yeyote aweza kumlazimisha mwenzake kuwa Muislamu, haiwezekani. Wa inma hadha shay'un raji'un ilayhi huwa, jambo la kuwa Muislamu larudi kwa mtu mwenyewe, akiutaka Uislamu ataufuata. Thumma qala ta'ala qad tabayyana ar-rushdu min al-ghayy, uongofu uko wazi kutokamana na upotofu. فالإسلام ولله الحمد ليس فيه ما يكره بل كله محبوب ومرغوب. Uislamu mzima ukiutizama hakuna jambo lolote linalochukiza ndani ya Uislamu, bali Uislamu mzima wapendeza. Kwa kila anayeusoma Uislamu ataupenda, sababu hakuna jambo katika Uislamu ambalo lamchukiza mtu. Ni dini inayokwenda na fitra ya mwanadamu, ni dini inayokwenda na maumbile Allah aliyomuumba nayo mwanadamu. Huwezi kuona katika Uislamu kwa mfano kama zilivyo katika mila za kufur na shirk. Chukulia mfano, uruhusiwi kula nyama. Nyama zote, nyama zote. Sile nyama haya. Na haya meno haya ya kutafuna nyama nayo yameumbwa kwa kazi gani? Tafune mboga tu. Utakula mchicha wewe paka ukome. Wewe angalia wenzako tu. Ndio maana wana wengine sasa wapiga sambusa, kwambia lakini sambusa si wajua ishapikwa pikwa. Kwa nini? Kwa sababu haiende na fitra. Fitra ya mwanadamu haiko hivyo. Sasa dini yake huko yamwambia hivi ya upotofu, yeye wapiga kona kwa nyuma, afanya vile ambavyo vimekatazwa pale. Kwa nini? Kwa sababu havikai sawa. Lakini tizama, subhanallah, kile kilichoharamishwa katika Uislamu chaenda sambamba na fitra, isipokuwa fitra ya mtu iwe ni mankusa, yani imegeuzwa kichwa chini maguju. Kwa mfano ulevi. Hivi kwa mfano, yani ukipita mahali kuna watu wamekaa walewa, ukawaambia hamjambo walevi, utakubali? Walevi wankaa pale walewa, walevi hamjambo, walevi vipi mlevi? Atakubali? Mtu hakubali kuitwa mlevi na yualewa. Kwa nini? Kwa sababu ni jambo ambalo nafsi haitakikani ifanye, hata akiwa kafiri pia. Niambie we mlevi, habari gani mlevi? Uone kama kujibu wewe. Hata akiona jina bovu sana mlevi, na ni mlevi, si ati si mlevi, lakini fitra ya mwanadamu haikubali jambo kama hilo. Sasa Uislamu ukaharamisha kila ambacho hakilingani na fitra ya mwanadamu, na ukichunguza utakuta ni kweli. Wewe waonaje wewe mlevi ukija mtaani wapiga kelele, watoto wako wakuona waanguka, mara umpujuka uso, mara wasimama watukana, hueleweki wazungumza nini. Ukipita wewe watoto wakuchokoza. Hebu fikiria watoto wako watakuwaje mfano.
Familia yako itakuwaje? Ndani ya nyumba mara tu ushaanza kuzungumza kuropokwa maneno hayaeleweki. Hii yote ya kuonyesha kuwa kitu, huu ni mfano mmoja tu, kitu ambacho hakiendi na mwanadamu kisawasawa haifai mtu kukifanya, na ndio maana Uislamu ukaharamisha. Kwa Uislamu ndani yake kuna kila kinachopendeza, na ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala akikizungumzia kitabu chake akasema inna hadha alqur'ana yahdi lillati hiya aqwam, hakika hii Qur'an yaongoza katika kila kilicho sawa. Al-Imam Muhammad al-Amin al-Shanqiti rahimahullah ta'ala katika tafsiri yake Adwa'ul Bayan akieleza hii aya ameeleza takriban kwa mujallad nzima, yani volume nzima takriban. Kwa nini? Aeleza kwa namna gani Uislamu ni mzuri katika hukumu zake, akaanza kueleza hukumu hii hukumu, mpaka akaeleza zile hukumu ambazo baadhi ya watu waziona kuwa haziko sawa katika kufar, kisha akazitetea pale kwa hujja, kama kwa mfano taaddudu zawjat, kuoa zaidi ya mke mmoja. Ndio shubha ambayo yaenea leo katika shubuhat za makafiri au watu wa ajabu sana. Kwao wao hakuna tatizo kwa mtu kuwa zaidi ya na wanawake 100 wa haramu, lakini asiwe na wake wawili tu wa halali, ama watatu ama wanne. Lakini aweza kutembea na mwanamke aweza kutembea na wanaume 1000 na mwanamume akatembea na wanawake 100, hakuna shida yote. Na sasa hivi vita dhidi ya Uislamu vimekuwa vikali sana. Wallahi, kama kuna asri ambao Waislamu watakana waamke wasomeshe watoto wao dini sasa. Sasa yani vimekuwa vita vikubwa mpaka sasa waingizwa wengine katika Uislamu katika safu ya kufar bila wao kujua kupiga vita Uislamu, bila wao kujua. Hajui mtu kama piga vita Uislamu. Kwani hakukupatikana katika wanaojinasibisha na Uislamu ambao pia wafanya taan ahkam za kisheria wangapi? Haswa likija katika suala la mwanamke, wakaona kuwa hapa wacha sisi na sisi pia tuunge safu yao kwa madai ya kuwa mtetea mwanamke, kumbe wataka kumtoa nyara. Ndio malengo yao. Malengo yao ni kuwa mwanamke wetu wa Kiislamu awe mfano wa mwanamke wa kikafiri vile, anayemtaka yuko karibu pale iwampata popote. Kwa Uislamu kila kilichoko ndani yake, kila kilichoko ndani. Na sasa hivi watakikana watu wasomeshe watoto wao ule uzuri ulioko ndani ya Uislamu. Sasa mtu asiyejua ule uzuri uko ndani ya Uislamu ni mara moja kuadaiwa kwa Uislamu ni kitu kibaya. Na media yafanya kazi usiku na mchana kuharibu jina la Uislamu. Na upande huu kuna watu waitwa Khawarij. Hawa sailisha kabisa, ukikaa hivyo utalala wewe. Ukikaa hivi si katika adabu kukaa hivi. Yote aliyekaa hivi habwa utalala na utapiga mzinga. Moja katika mawili. Ya habwa msikae hivi. Hapana, usinzia. Tayeb. Kwa hivyo hakuna katika Uislamu jambo lolote ambalo lachukiza. Yote yaliyo katika Uislamu yapendeza. Watu watakana wayasome haya. Na kila ukisoma uzuri wa Uislamu wazidi kuwa na nguvu katika kushikamana na Uislamu. Kila ukiusoma Uislamu waiona ile neema ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala amekupa. Ndio kuona baadhi ya wanaovyuoni wakatunga mpaka vitabu wauzungumzia Uislamu na fadhila zilizoko ndani ya Uislamu. Qala wal kufru wash-shirku kulluhu sharrun wa kulluhu makruhun. Na shirki na kufru yote ni shari na yote yachukiza, ni mambo ndani yake yaliyoko mambo ya kuchukiza kabisa. Qad tabayyana hadha min hadha, na yote yashabainika, hili la haki na hili la batil. Tamayyaza ar-rushd wa huwa al-haqq min al-ghayy wa huwa al-batil. Uongofu ushabainika uko wazi na batili uko wazi. والإنسان عنده عقل وعنده تفكير يوازن بين الحق والباطل.
Na Allah amempa mwanadamu akili ya kupambanua baina ya haki na batil. Akikaa chini kwa makini ataiona haki na batil. Sayahdihi tafkiruhu in kana saliman wa saliman min alhawa wad-dawafi', sayahdihi tafkiruhu salimu ila qabuli alhaqi biduni an yukraha. Asema ile akili yake ikiwa timamu salama, imesalimika kutokana na kufuata matamanio ya nafsi na wala haina msukumo wowote, basi kwa fikra yake itamuelekeza yeye katika kuikubali haki na kuichukia batil. Hadha qaulun fil aya, hii ni qaul katika maana ya hii aya. والقول الثاني أن هذه الآية نزلت في أهل الكتاب. قول nyingine wasema wanaovyuoni kwa hii aya imeshuka kwa ajili ya Mayahudi na Manasara. Wa anna ahla alkitabi la yujbaruna ala ad-dukhuli fi al-islam, na kuwa ahlu alkitab hawalazimishi kuingia katika Uislamu, bal idha aradu albaqaa ala dinihim mukkinu min dhalika, bali wakitaka kubakia katika dini yao watawachwa wabakie katika dini yao, bisharti an yadfa'u aljizyata lilmuslimina wa hum saghirun, kwa sharti walipe jizya, hatta yu'tu aljizyata an yadin wa hum saghirun, watoe jizya wakiwa wadhalilifu. Na hivi ndivyo ilivyokuwa wakati Uislamu ulikuwa ukitawala, walipokuwa na nguvu na walikuwa wakilipa kodi wakiwa chini ya himaya ya Waislamu. Bimaana chochote kinachowapata ni jeshi la Waislamu ndio litakwenda kuwalinda, sababu walipa kodi. Kwa hivyo wako chini ya serikali ya Kiislamu. Na hivi ilivyokuwa mpaka ilipodhoofika au zilipodhoofika daula za Kiislamu, basi mambo yakawa ni hivi mnavyoona leo. Lakini wakati wa izza ya Uislamu wapo katika kufar katika nchi zao walitamani watawaliwe na Uislamu kwa ule uadilifu ulioko ndani yake. Lakini hili hutoliona likizungumzwa katika vyombo vya habari. Katika vyombo vya habari hayazungumzwi haya. Ushasikia wakieleza kuhusu Spain namna walivyowaua Waislamu, na mtu aweza kusema lakini wale Waarabu, Spain walikuwa Waislamu ni watu wa kule kule na waliuawa kweli kweli. Si ati kwa Waarabu walichukuana huku wewe wakaenda wakaishi wao Spain. Ni wale watu wa pale, wengi walikuwa watu wa pale pale, wakauawa wengi sana, wakalazimishwa kuingia katika unasara, lazima muingie katika unasara. Haya yote utaona yakizungumzwa kabisa katika media, yazungumzwa. Kwani nchi ngapi ambazo wamelazimisha watu kutoka katika Uislamu? Nchi ngapi? Na hii tarehe iko. Lakini kimya. Crusaders namna walivyoua watu wakaeneza ule yani unasara kwa nguvu, halizungumzwi hili. Wajua tofauti, kwa mfano ingelikuwa ni Uislamu ni dini ya haki basi enezwe. Hao waeneza dini haiingii katika akili isipokuwa mtu akiwa kichwa mchunga ndio atakubali kuwa kuna binadamu kama yeye ni Mungu. Sasa ile batili yao wataka kuieneza kwa nguvu, lazima uifuate. Ili kanyamaziwa tu. Mambo ya ajabu sana katika huu ulimwengu, subhanallah. Kwa hivyo watawachwa katika dini yao kwa sharti walipe kodi kwa serikali ya Kiislamu. Amma ghayruhum min al-kafarati fala yuqbalu minhum ghayru al-islam au al-qatl. Ama wengineo katika kuffar wapagani sasa wanaoabudu masanamu na vituko vingine, asema hii kauli wasema kuwa hawa hawakubaliwi isipokuwa Uislamu, hakuna kulipa jizia, ni mpaka muingie katika Uislamu, ama wauawa wapigwa vita. Kwa nini? Liannahum laysa lahum dinun walwathaniyatu dinun batil, sababu hawana dini yao na upagani ni dini ya batil. والقول الثالث، قول ya tatu katika tafsiri hii aya, أن هذه الآية منسوخة بآية الجهاد. Sema hii aya imefutwa hukumu yake kwa aya ya kuamrishwa kupigana jihad, waqatiluhum hatta la takuna fitna.
Wa yakuna ad-din kulluhu lillah. هذه في أول الأمر قبل أن يشرع الجهاد، ثم شرع الجهاد فنسخت هذه الآية. Sema hii aya ilikuwa ni mwanzo kabla ya jihad kuamrishwa. Ilipoamrishwa hii aya ikawa hukumu yake imefutwa. Na hii ni kauli pia. Qala walakin alqawl alawwal huwa sahih, lakini ile kauli ya mwanzo ndio sahihi, kuwa mtu halazimishwi kuingia katika Uislamu, sababu Uislamu aingia mtu akiwa yeye mwenyewe amekinai. Anna al-ayata غير منسوخة وأن الدين لا يدخل في القلوب بالإكراه وإنما يدخل بالاختيار. Dini haingii katika nyoyo kwa kulazimishwa mtu, yaingia kwa khiari mwenyewe, mtu ampenda aingie katika Uislamu. Lakin lam yaqbal ad-din, afwan, lakin man lam yaqbal ad-din yu'amalu al-mu'amalata al-la'iqata bihi min qatlin au akhdhi jizyatin mimma shar'a Allah subhanahu wa ta'ala fi haqqihi. Yule asiyekubali dini watu wataamiliana naye kulingana na vile Allah subhanahu wa ta'ala alivyoamrisha. Imma atapigwa vita au atalipa kodi jizya kama vile alivyoweka Allah subhanahu wa ta'ala sheria hiyo. Wa qawluhu, na mtu aweza kusema lakini hii sheria haiko katika kitabu cha Qur'an peke yake, bali ndivyo ilivyo katika Taurat na Injili hata huko nyuma, na mpaka leo hizi aya hawakuzifuta, wansahau. Katika zile ambazo hazikubadilishwa moja wao ni hukumu hii, sababu pia katika vile vitabu vilivyopita katika zile zilizobakia utaona haya maneno yako pia kule. وقوله فمن يكفر بالطاغوت ويؤمن بالله، الطاغوت المراد به جميع الطواغيت في العبادة أو الاتباع أو في الطاعة، لأن كلمة الطاغوت هنا عامة. Kwa taghut hapa ingia vile vyote tulivyovitaja huko nyuma. Na mtu akapita mpaka katika kile anachokiabudu pasi na Allah, au kukifuata pasi na Mtume sallam, au kukitii pasi na Allah na mtume wake sallam. Sababu kalima ya taghut ingia vitu vingi ndani yake kama tulivyotaja. قدم الكفر بالطاغوت على الإيمان بالله لأن الإيمان بالله لا ينفع إلا بعد الكفر بالطاغوت. Na hapa ametanguliza kuikufuru taghut kabla ya kumwamini Allah. Kwa nini? Kwa sababu kumwamini Allah hakutoshelezi wala hakumfai mtu mpaka akufuru taghut. Faman amana billahi walam yakfur bitaghut, mwenye kumwamini Allah asikufuru taghut, fa innahu la yanfa'uhu imanuhu, imani yake haimfai kitu. Akatoa mfano, فالذي يقول إنه مؤمن ويصلي ويصوم ويزكي ويحج ويفعل الطاعات. Mtu anasema mimi Muislamu mu'min, aswali, afunga, atoa zaka, afanye hija na afanye taat, lakinahu la yatabarra'u min ash-shirki wala min al-mushrikin, lakini hajitengi na ushirikina wala washirikina, yuko na wao. Wayaqulu la dakhla li fihim, mimi bwana natakia nini bwana, siingilii mimi mambo yao. Na mtu akifanya shirki shauri yake bwana, akitaka kufanya shirki afanye bwana, mimi sifanyi, lakini sioni kama ina matatizo. Hadha la yu'tabaru musliman, huyu hazingatii kuwa ni muslim, li'annahu lam yakfur bit-taghut. Lazima ukanushe taghut, kuwa vyote vinavyoabudiwa pasi na Allah viabudiwa kwa batil, haviabudiwi kwa haki. Lazima ukufuru taghut. Yani leo imefikia wakati utaona baadhi ya watu hujifanya wao wana hikma hata kuliko kitabu cha Allah na sunna Mtume sallam. Wameshinda hikma yao, wajiona hikma ya Mtume Muhammad sallam na masahaba wake. Tolerance kama wanavyoita, lazima ukubali bwana. Mpaka ikafikia katika baadhi ya nchi za Kiislamu yafunguliwa maabadi ya kishirikina, watu wakaabudu masanamu ndani yake. Wakati Mtume sallama azungumza wazi na kusema la yajtami'u dinani fi jazirati al-arab, Katika bara Arabu hakukusanyiki dini mbili, dini ni moja tu ya Uislamu. Na Mtume sallama hili akalihusia mpaka Mayahudi watolewe katika bara Arabu. Hakuna dini mbili pale. Leo waweza kuona baadhi ya nchi kumejengwa haswa sehemu ya kuabudu masanamu, bali nchi nyingine barabarani kumewekwa sanamu za Budha barabarani, na yakajengwa maabadi ya ushirikina na nini, kajenga tu kule. Wallahi kuna hisabu kubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Yani ni kama wafanya kazi ya Amr ibn Luhay al-Khuzai ya kurejesha shirki upya katika nchi za Kiarabu. Haya mambo yatokea, masanamu nini, watu waabudu huko, alafu ndio onekana kama ni ramzi ya kuwa hawa watu wataka amani. Haimaanishi hivyo, haimaanishi kuwa kusipokuwepo maabadi ya washirikina hapa kuwa maana yake mvita. Wataka kuabudu sanamu, rudi kwenu huko, si hapa. Hapa tuache na amani yetu. Utakufanya kazi, fanya kazi, haina shida, lakini si kufanya shirki hapa. Kile mtu akiri ule ushirikina ufanye, na hii ni hatari kubwa sana, wallahi hatari kubwa sana, wallahu almusta'an. Kwa hivyo ni lazima kuikufuru taghut. Na hii hapa yatubebea katika jambo ambalo atakana awe nalo talib ilm. Talib ilm si kutafuta ilmu peke yake, lazima uwe na ghaira. Kuna baadhi ya tulab ilm baridi, akiulizwa mimi natafuta elimu tu, apita ona ushirikina wafanywa, bid'a zafanywa, hata ana ghaira kabisa, hazungumzi kuhusu bid'a wala hazungumzi kuhusu shirk wala hazungumzi, hataki kabisa mambo hayo yajifanye. Jifanye yeye msafi. When the youth katika da'wa hii ni diatha diniya. Utawachaje wewe munkar wa shirk waendelea eti wajifanya wewe hamnazo? Waso nasoma usulul fiqh, soma nini? Anasomesha fiqh mimi, aina tauhid nasomesha tu, lakini kuingilia ingilia watu. Tandika shirki, tandika bid'a sawa sawa, na uwe na ghera sawa sawa, simama kama mwanamume. Kuna watu wajifanya talib ilmu tibaridi, yeye ana maneno yeye Bila shaka hamasa mundhabita na sheria, si hamasa za kikhawarij, la, lakini bid'a waizungumza, waiweka wazi kabisa. Ukizungumza shirki, shirki waiweka wazi kabisa, watu wafahamu huu ni ushirikina. Lakini hakuna ghera kabisa. We waona Allah ashirikishwa, wapita waona Allah ashirikishwa, hata habari unayoona salama tu. Kataza, ule ni munkar. Na hakuna kitu kilichofanya da'wa ya Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah ijulikane mpaka leo isipokuwa ni ghera aliyokuwa nayo juu ya nini? Kutetea sunna. Na wewe nitajie mwana wa chuoni yoyote anayetajwa leo katika wanaovyuoni wakubwa wa sunna, utaona kilichomnyanyua ni ile ghera aliyokuwa nao juu ya nini? Sunna. Ikiwa ni Imam Muhammad Abdul Wahhab rahimahullah alikuwa na ghera, kwani walikuwa wanawachuoni wangapi wakati wake? Lakini ile ghera yake juu ya kuitetea tauhid na sunna ikampelekea mpaka leo watu wamkumbuka. Angalia al-Imam Ahmad rahimahullah, ghera yake dhidi ya sunna ya Mtume sallam na dhidi ya aqida ya Uislamu ikampelekea mpaka kuchapwa, kufungwa jela, kila aina ya mitihani ilimpata wakati wake. Lakini mpaka leo twakaa hapa twamtaja al-Imam Ahmad ibn Hanbal rahimahullah. Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah mpaka akafia jela, si kwa sababu alikuwa muovu ati yapendua maserikali, kwa sababu ya itikadi yake sahihi yafungwa, kwa sababu ya itikadi sahihi kafungwa, kitolewa fungwa, mpaka mwisho akamfunga akafia jela huko. Sababu nini? Sababu ni itikadi yake sahihi aliyokuwa nayo. Asikwambie lolote, wababaishaji tu watu wa bid'a. Chochote wanachozungumza dhidi ya Sheikh Islam Taymiyyah watakizungumza, lakini ukiwaambia hatu burhanakum in kuntum sadiqin, sakitin. Walishindwa babu zenu wakati ule na wansaudika katika mazbalati tarikh, mtakuja nyinyi wa Kutumia elimu ya kompyuta ndio nyinyi mtamkosoa Sheikhul Islam rahimahullah. Haihat. Walivyoshindwa babu zenu ilibidi wamfunge. Kwa nini? Ili waizuie ile haki isizungumzwe. Lakini alhamdulillah mpaka leo azungumzwa Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah ta'ala. Wakawaita jamaa zao Sheikhul Islam mpaka wakachoka, hata watu hawatambui. Wao wenyewe wakimtaja huyu Sheikhul Islam wamtambua kama ni Sheikhul Islam. Watu wao wa bid'a hata wakawabandika Sheikhul Islam halikubaliki wala haliingii katika soko likakubalika kwa tulab alilm. Sheikhul Islam, Sheikhul Islam vipi huyo? Wasikie tu Sheikhul Islam hata juzuu 5 wa kuhifadhi za Qur'an. Sheikhul Islam 40 an-Nawawiyya jihifadhi. Yani laqab feki feki tu. Qala fala budda min al-kufri bit-taghut wa huwa rafdu at-taghut wa i'tiqad butlani. Kuikataa taghut na kuitakidi ubatili wake, walibtiadu anhu wa an ahlihi, na kujiweka mbali na taghut na watu wake, yani washirikina. La budda min hadha. Fala yasihu imanuhu illa ba'da al-kufri bit-taghut. Imani yasih isipokuwa mtu kufuru taghut. وفي الآية الأخرى ولقد بعثنا في كل أمة رسولا أن اعبدوا الله واجتنبوا الطاغوت. فلا تصح عبادة الله إلا باجتناب الطاغوت. لا يجتمع ضدان، لازم كفور طاغوت. Haiwezekani wewe ni Muislamu wewe ni mshirikina katika wakati mmoja, la imma wewe ni Muislamu au ni mushrik. Hivi vitu viwili havikusanyiki. La yajtami'u al-iman wal-kufru fi al-qalbi. Iman na kufrun akbar haiwezekani vitu hivi viwili kukusanyika katika moyo wa mtu mmoja. Al-iman wal-kufru al-akbar la yajtami'ani fi qalbin, amma al-kufru al-asghar faqad yajtami'. Ama kufru ndogo yawezekana, kama sibabu al-muslimi fusuqun wa qitaluhu kufrun. Haimaanishi watu wawili wakipigana Waislamu kuwa wamekuwa makafiri watoka katika Uislamu, la, lakini kile ni kitendo cha kufru, kufrun duna kufru. Kama ile inawezekana kupatikana kwa Muislamu, lakini kufuru ile kubwa ya kumtoa mtu katika Uislamu haiwezekani kuwa katika moyo wa mtu na Uislamu kabakia. Imma Uislamu imma ni kufuru, vitu viwili havikusanyiki hivi. Kisha akaeleza kuwa wahadha maana la ilaha illa Allah. Na hii sehemu ya mwisho insha Allah taala tuimalizia katika kikao kitakachokuja. Naktafi bihadha alqadr, wallahu taala a'lam. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fiik.